Na tukisonga mbele, muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja umetangaza siku 5 za maombolezi kufuatia kuuawa kwa zaidi ya watu 10 wakati wa maandamano walioitisha Jumatano. Hata hivyo, huku wakiilaumu serikali kwa ghasia hizo, Raila Odinga na kundi lake wameapa kurejea tena kwenye maandamano siku ya Jumatano wiki ijayo. Kwa upande wake, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwamba viongozi wa upinzani sasa watakabiliwa vilivyo na kamwe hawatakubali serikali ya nusu mkate. Duncan Khaemba na taarifa hiyo.
Huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kuuguza majeraha, wengine kuomboleza vifo na wengine kukadiria hasara ya mali baada ya machafuko ya kisiasa ya Jumanne, muungano wa upinzani Azimio la Umoja na serikali wanazidi kushikilia misimamo mikali.
Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika, kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo, wapende wasipende.
Raila Odinga anainyoshea serikali kidole cha lawama kwa madai kwamba ndiyo iliyosababisha vurumai hapo jana.
Tuliona kwa runinga askari polisi wakipiga risasi kwa umati ambayo ilikuwa imekutana pale Kamkunji. Wanasema ati wanaazimio wanaharibu biashara ya watu kule Kamkunji. Biashara ya nani ambayo ilikuwa inaharibika huko?
Sasa ndio huyu amefika tena na mpango ya maandamano, kupiganisha watu, kutumia vijana kuharibu mali. Ndio hiyo maafa imetokea, ati ndio yeye aturudishe nyuma tusifanye mpango ya ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Tharaka, mnataka tukubaliane na hii mtu?
Kwa mara nyingine, Rais William Ruto amekariri kwamba muda wa kufanya masihara na upinzani umekwisha na sasa sheria sharti itekelezwe.
Nimkalie ngumu awache kuharibu mali na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya.
Kuna mtu Kenya hii ambayo iko juu ya sheria, lakini hata Bwana Ruto wenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja ngojeni mtaona. Kama unataka kuua sisi sema sema, tata wewe vile vile utakufa tu. Hakuna mtu ambaye anaogopa kifo.
Azimio la Umoja wametangaza kwamba watachangisha fedha ili kuzisaidia familia zilizopoteza jamaa zao kugharamia shughuli ya mazishi.
Tumetangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambayo wamekufa na wale ambao wamepata majeraha. Kwa hivyo siku 5 hizo hakuna chochote itafanyika.
Kwa sasa kila mwamba ngoma unavutia ngozi kwake, ila fahali wakizidi kupigana, hapana shaka nyasi zitaendelea kuumia. Duncan Khaemba, NTV.